Rasmi, nina neno moja kwako ambalo naomba niliseme. Tangu kuanzwa kwa taifa hili hakuna historia inayoonyesha kuwepo kwa kiongozi aliyeshika wadhifa wako wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kuhimiza afya kinga kwa jamii. Wewe binafsi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mfano wa kuigwa katika hili, lakini umeweza kushawishi watumishi wote, wananchi wote kuona umuhimu wa mazoezi, na sasa tunafahamu kila Jumamosi ya pili ya mwezi hutumika kama Jumamosi ya mazoezi na watu wote hutumia hii siku kujumuika na viongozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikwambie kama hujui, wakuu wote wa idara huko mawilayani, ukitaka siku hizi kufanya jambo lako ukalipeleka Jumamosi ya pili, ujue halitafanikiwa. Utakachosikia wanasema, iko Jumamosi ya makamu. Kwa hiyo unakuta haieleweki. Kwa hiyo ile inajulikana kama Jumamosi ya makamu, lakini ni ishara ya kwamba tumelipokea. Ninaomba kipekee wana Kinyerezi, wazazi, tumpigie makofi wakina mama, vigelegele, mheshimiwa mgeni wetu. Lakini mwishoni, mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya CCPmedicine kwa kushirikiana na manispaa ya Ilala tutakukabidhi zawadi ambayo ni ishara ya kuonyesha kwamba tunathamini mchango wako kwenye swala zima la kinga dhidi ya magonjwa sugu. Tunapo